Mimi mwenzenu nasikitika sana, ametoroshwa mpenzi wangu na uchungu sana, sina hata la kufanya, nasikitika sana.
Karibu kwenye meza ya Bongo Project, na leo hii tunafurahi sana kutembelewa na mkongwe katika muziki wa Bongofleva.
Nashukuru sana.
Kuna ndugu yangu mmoja kwenye mtandao wa kijamii alisema BIZMAN ni kama mdalasini kwenye pilau, kuzungumzia muziki wa Tanzania, kwamba huwezi ukalila mpaka mdalasini. Nikawa najiuliza kwa nini hii kitu, pengine kuna kasiri gani kwenye pilau na mdalasini?
Ni viungo eh? Mdalasini ni kiungo ambacho kinaleta ladha nzuri kwenye chakula.
Sawa.
Kwa hiyo labda amenifananisha na huo mdalasini eh,
Mdalasini. Shukrani sana bana. We ni mtu wa ibada sana, sikia toka makuzi yako huko,
wa ibada ni kawaida ni kawaida ni ibada.
kawaida sana. So tungeomba pia utupigie saa moja hapa kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tukaribisha, alafu ukishamaliza kutushushia ibada utupe na kionjo kidogo sana kukumbusha kwamba we ni nani.
Ibada ya kutuombea sisi wenyewe hapa.
Tuombee sisi wenyewe tumalize salama, watu jambo salama,
Sawa, mi ni Mkristo.
pasi na shaka yote.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mungu Baba, tunakuomba katika kipindi hiki utubariki, mbariki kila mmoja wetu. Tumefika salama, umetutoa salama nyumbani, tumefika hapa salama, na tunakuomba tumalize kipindi salama, turudi nyumbani salama kwa uwezo wako Mungu Baba, amen.
Amen. Tupe kionjo kidogo cha kutukumbusha basi, tuko na
Cha kuwakumbusha nyimbo zangu
wimbo wowote ambao unaona tubariki nao katika kuanza siku ya leo na Bongo Project kwenye meza yetu.
Sawa. Wengi wamezoea Ametoroshwa, wamezoea Nipe Muda.
Tuanze na yoyote kati ya hizo ambazo style.
Sawa. Mimi mwenzenu nasikitika sana, ametoroshwa mpenzi wangu na uchungu sana, sina hata la kufanya, nasikitika sana.
Ametoroshwa hii. Sasa ilikuwa mwaka gani yani?
Ametoroshwa. Ni muda, sikumbuki mwaka sikumbuki, lakini na perform
Lakini mpaka leo naiperform hii ngoma. Na miongoni mwa wimbo ambao umekupa mafanikio makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki.
kweli kabisa, kweli kabisa,
Tulikuwa huko tukaja na hii ngoma tukafanya vitu vikubwa sana.
ni kweli.
Bwana BIZMAN, wewe ni BIZMAN, BIZMAN.
Bizimana, Bizimana Emmanuel Interview
BIZMAN ndio jina ambalo linasomeka kwenye passport.
ambalo nimepewa na baba yangu mzazi pamoja na mama yangu, sijui walikubaliana vipi.
Sasa kubaliana
Walikubaliana.
BIZMAN kwa maana ya
Mpaji ni Mungu.
kipaji, na ndio hicho ambacho wewe pia umepewa.
Kila kitu tunamtanguliza tunamtanguliza Mungu.
Chafua sana passport, yani chafua sana passport.
Passport kwa kweli namshukuru Mungu, nimetembea nchi nyingi sana duniani.
Acha nini? Licha ya kutokuwa tunakuona sana mjini ukienda kuperform kwenye show tofauti tofauti, licha ya kutokuwa na mangoma mapya redioni, lakini umeendelea kupaa sana.
Ni kweli.
Ni wewe ni Yanga tukubadilisha viwanja.
Kweli.
Mafanikio haya.
Ni kumshukuru Mungu kwa kweli. Sanaa imeniwezesha kufanya yote hayo, kufikia hapa nilipo.
Sasa tuzungumzie hapo kwenye Ametoroshwa. Yalikukuta?
Hayakunikuta mimi.
Sababu hata ile video ulikuwa na cheki wale waigizaji ambao wametumika mle ndani, ikiwa ni wewe pamoja na wale wengine, kuna watu ambao wamevaa sana uhusika ule wa Ametoroshwa.
Na wale wengine.
Kwa nikawa na feel bwana anko alikutwa na hili balaa.
Hili balaa bwana lilimkuta kaka yangu, mtoto wa mamangu mkubwa.
Sawa sawa.
Alishafariki, kwa hiyo
RIP huko aliko, Mungu ahifadhi mahali.
Mungu amuhifadhi mahali pema. Kwa hiyo ilimkuta kweli. Kwa hiyo ni kisa ambacho alikuja, nilikuwa naye karibu sana. Kwa hiyo alivyonisimulia kile kisa na mimi ananisimulia, unajua mwanaume Anapokusimulia afu na machozi yanamtoka, unajua da, yani kwa kweli inasikitisha. Kwa hiyo na mimi mwenyewe ikaniuma sana, basi nikamfariji fariji, basi ikabidi basi nikaona basi hilo tendo basi lilivyomtokea, basi kwa sababu na mimi na fani hii, basi nikaiandikia nyimbo, basi ujumbe uwafikie Watanzania wote na wanaofahamu Kiswahili wote.
Ilikuwa bonge moja ya ngoma ambao hata sasa ikipigwa pia bado watu wanaipenda kuisikiliza
Wanaipenda kwa kweli, wanaipenda kwa sababu kwenye bendi yetu ya Inafrika tunaipiga live na watu wanafarijika sana, wanakumbuka zamani pia, na hawa vijana ambao wa kisasa wanaburudika nayo.
sana. Unajisikiaje kuachia ngoma kama alafu watu wakaupokea? Enzi unaachia ngoma hiyo, TV kwanza zilikuwa ni chache, radio station pia, na hata huo mziki haukuwa unapewa ya time kubwa kiasi hicho, ndio.
Ndio. Ndio.
Lakini tukirudi upande wa social media zilikuwepo, kwa mfano kama YouTube, lakini kwa ukanda wa kwetu hazikuwa zinafanya kazi kama sasa hivi ambavyo zimeshamiri, lakini uliweza kusikika hadi nje ya mipaka.
Ndio. Ndio. Mi nadhani ni ubunifu katika mziki. Unajua mziki una mambo mengi. Mziki kwanza kuna ujumbe, uwe wa maana, uwe wa ovyo, lakini pia kuna mdundo ambao ndio biti, biti na mziki wenyewe kwa ujumla. Ule mziki unapoujenga, unaujenga kwa kulenga watu wanaokusikiliza au watu waliokuzunguka. Kwa hiyo ukiwapatia basi umewapatia.
Na wewe ulitupatia. Sisi ndio unachokimaanisha hicho. Pita na
Kama washabiki walipokea vizuri basi niliwapatia.
safi bana. Sasa turudi hapo kwenye BIZMAN. Asili ya BIZMAN ni wapi hasa?
Asili ya BIZMAN, mimi ni Muha kutoka wilaya Kasulu, Kigoma. Kwa hiyo BIZMAN ni kama nilivyokueleza, ni mpaji ni Mungu. Ni Kiha hicho. Pia na jirani zetu Burundi tunasikilizana maneno mengi.
Ndo wale wale.
Ndio wale ni majirani.
Tukiachia ramani ya mzungu ndo wale wale.
Tukiachia ramani ya mzungu basi ndio wale wale.
Sawa sawa. Makuzi ya BIZMAN na elimu yake, makuzi yamefanyikia wapi hasa na elimu yake ilikuwaje?
Makuzi yangu nilikulia Kasulu ambayo ndio Kigoma, alafu nikaja tena Dar es Salaam nifika mwaka 86.
Na sita. Watu hawajazaliwa.
Mwaka ni kweli vijana wengi.
Sasa kuna watu hawajazaliwa.
Elimu yangu kwa kweli ni ya form 4.
Enzi hizo. Sio masiara.
Ndio.
Kwa baada ya pale kujihusisha
Baada ya pale nikaendelea na mambo ya sanaa tu.
sanaa. Nzuri. Sasa ulianza kuimba lini au lini ulijigundua na kipaji cha kuimba? Kwa sababu hakikuja tu ghafla na chenyewe.
Kuimba bana, nilikuwa mtundu tangu mdogo tu. Yaani mimi tangu mdogo mimi naimba imba. Ila kuimba nilikuwa naona aibu sana kutoa sauti mbele za watu, lakini nikiwa peke yangu au rafiki niliyemzoea sana naweza kuimba. Lakini nilikuwa mtundu kwenye mambo ya kupiga piga malimba, ngoma, sarakasi, mbio pia, riadha nilikuwa sana sana.
Ruka sana sarakasi. Sasa.
Sarakasi tena ndio nilifikia kiwango kikubwa kuliko kiwango nilicho nacho kwenye muziki.
Taratibu.
Kweli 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 kabisa. Kwa wanaonifahamu nilifikia kiwango kikubwa kwenye sarakasi kuliko kiwango nilicho nacho kwenye muziki mpaka leo.
Safi sana. Kumbuka hii ni Bongo Project, karibu sana mtazamaji wangu popote pale ulipo.
Ndio.
Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ambayo jina ni hilo hilo la Bongo Project. Kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, andika tu bongo_project alafu tufuate kupitia Facebook, Instagram, X ama Twitter zamani, lakini pia kunako TikTok. Mitandao yote hiyo tunapatikana. Usisahau pia Snapchat. Mimi ni Bavuga JR, nifuate kupitia akaunti yangu ya Instagram, andika bavuga_jr, alafu unaweza kushare na sisi chochote ulichonacho kuhusu kipindi hiki cha Bongo Project, iwe ni kupendekeza msanii gani ashuke kwenye meza yetu, lakini pia kutuambia msanii huyo basi una kipi ambacho ungependa kukifahamu kutoka kwake. Sio? Leo tuko na BIZMAN. Huyu ni producer ama mtayarishaji wa muziki, lakini pia ni msanii wa muziki. Ana uwezo wa kutengeneza, kutayarisha na kuimba. Leo hii tuko naye. Sikia ametupa kidogo kipande cha kionjo cha Ametoroshwa. Kwa sababu tuko naye tunaamini tutaweza kuenjoy nyimbo kadha wa kadha ambazo amezifanya yeye peke yake, lakini pia hata zile ambazo amezifanya na bendi. Sahau tu kwamba ametokea Inafrika Band, ndio?
Nimetokea Inafrika Band.
Sasa turudi hapo. Kidato cha nne umemaliza shule gani na ilikuwa mwaka gani kama unakumbuka?
Nilimaliza pale Kivukoni Secondary School.
Mjini tu hapa. Masia. Kwa umekuja ukiwa ni mdogo.
Kweli. Nilikuwa mdogo.
Okay. Turudi kwenye swala la muziki. Umesema umeanza kuimba ukiwa ni mdogo.
Ndio, ndio.
Lakini katika ule udogo kuna wakati sasa ambao tunasema ulijitambua na kujua sasa unafanya nini kwenye muziki.
Ndio.
Sijajua ilikuwa ni mwaka gani, ulikuwa kidato cha ngapi pengine ama darasa la ngapi?
Mimi nilikuwa nafanya mziki. Unajua sanaa ni kama sanaa ya vitu, nilikuwa na vitu mbalimbali kama nilivyokuambia, sarakasi, riadha, nini na nini. Wala sikujua kama ndio yatakuja kuwa maisha yangu. Unaona? Kwa hiyo nilivyoona umri unakwenda nikasema hii sarakasi sitacheza miaka yote. Kuna kipindi umri utafikia siwezi kufanya kama ninavyofanya nikiwa kijana. Kwa hiyo nikachagua mwenyewe nikasema basi ngoja ni kae huku kwenye muziki. Na nilichokuwa napenda ni kinanda. Basi kwa hiyo ndio nikafundishwa na rafiki zangu. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Tadeo na mwingine anaitwa Kalonda. Hao walinifundisha nyimbo hizi mbili. Basi baada ya hapo nikajifunza mimi mwenyewe kwa kusoma soma vitabu na kusikiliza, kwa sababu nilichagua mziki wa kopi. Kwa hiyo mimi nikawa nasikiliza, naigiza, nasikiliza, naigiza, basi ndio njia ikawa imeanzia hapo.
Unaposema ilikuwa ni mwaka gani huo? Umeshamaliza kipindi hicho sekondari?
Nilikuwa nishamaliza.
Okay. Uko kwa mjini Dar es Salaam sasa.
Niko Dar es Salaam. Nilianza mwaka 91 ndio nilianza hasa kujifunza kupiga chombo, hususan kinanda ndio.
Kupiga vyombo. Hususan kinanda.
Basi kuchukua muda mrefu kwa sababu nilikuwa na idea ya marimba, kwa hiyo mimi nilikuwa naenda kwa kasi mno. Yaani ujuaji wangu ulikuwa wa kasi sana. Kwa hiyo nikijifunza nilikuwa na kichwa chepesi cha kuelewa.
Okay. Rasmi sasa ukaujua muziki.
Basi kwa hiyo ukishajifunza moja, nikijifunza moja basi ndio nimeshaielewa. Ya pili ndio nimeielewa, ndio nikawa naenda mpaka leo.
Okay, ukisema ulijifunza ama ulifundishwa nyimbo mbili, ina maana ni key zile unazizungumzia ama nyimbo mbili, kwamba kuna nyimbo ambazo ulianza nazo kabisa kufundishwa.
Kuna nyimbo nilianza nazo kufundishwa.
Ni nyimbo gani hizo ambazo zilikupa
Nilifundishwa Malaika.
ya
Malaika ya Makeba kwa sababu ni nyimbo famous sana.
so famous?
Kwa hiyo nikafundishwa hiyo, nikafundisha na Guantanamera. Basi nilivyojifunza hiyo basi nilikuwa nimepata formula. Yaani nimepata msingi mzuri wa kupiga. Basi mambo mengine nimejifunza kwenye vitabu na kusikiliza nyimbo, kuigiza, basi mpaka nikaweza.
Okay.
Ndio.
Hongera sana. Kumbe pia ni mwigizaji mzuri tu.
Sana.
Ngoja tuambie hichi kitu na usemi kwa nini.
Mwigizaji wa nyimbo. Wa nyimbo.
Sawa.
Ndio.
Ukawa unauishi sasa muziki kuanzia hapo rasmi 91 hiyo.
Rasmi kuanzia hapo. 91 kwa sababu nakumbuka mwaka 92 nilienda na Iringa na rafiki yangu mmoja, yeye tulikuwa tunacheza naye sarakasi. Sasa Iringa ndio nyumbani kwao.
Sawa.
Basi alinikaribisha, bana twende upaone nyumbani, tembee. Nikamwambia bana mimi napenda muziki sana. Hapa na ndio kuna bendi inaitwa Tancut Almasi. Hivi tunaweza tukaenda nikawaona hivi?
Iringa.
Yani Iringa nikawaona.
Akasema mimi napajua anakofanya mazoezi. Tukaenda. Ile kufika bouncer mmoja hivi kwanza akaanza kutufukuza, anatufukuza. Nyie haturuhusu watu kuchungulia chungulia mazoezi. Nikasikitika sana kwa sababu ni bendi ambayo nilikuwa naipenda. Basi akaniambia kiongozi mmoja akatoa akamwambia, wewe usiwafukuze hao. Akasema bana, nyie wanamuziki? Akamwambia hapana, tunacheza sarakasi lakini mimi kinanda nagusagusa kidogo tu. Nikamwambia haya, njoo ingieni ndani, ingieni ndani. Kumbe mpiga kibodi wao alikuwa ametoroka, ameenda kwenye bendi nyingine. Sasa wanajiandaa kusafiri kwenda Dar es Salaam kumtafuta mtu mwingine. Nikamwambia njoo kinanda hiki, wewe piga piga unachokila. Mimi mikono inatetemeka, nasema bendi kubwa hii mimi nitapiga nini? Akasema piga unavyoweza. Basi nikapiga Malaika yangu pale, nilivyomaliza nikamwambia piga nyimbo nyingine, akapiga Malaika. Nikaona wanashangilia
Wanajua
kama watu wa mpira yani wananishangilia, wengine wananibeba wananinyanyua. Sasa nimedua.
Na kipindi hicho bado mwili haujatanuka.
Mwili sio mkubwa. Basi na mimi mwenyewe nikabaki nimedua, hawa vipi? Nikamwambia tulikuwa tunatafuta mpiga kinanda, kwa hiyo ndio tumekupata huko vizuri kuliko hata yule aliyetukimbia. Nikasema kwa hiki ninachokijua, kwa bendi kubwa kama hii, nikasema mbona mimi nyimbo zenu sizijui, itakuwaje? Akasema tutakufundisha, tutakuelekeza. Nikamwambia halafu jambo la pili, mimi nimekuja kutembea, nimemwaga baba yangu mdogo, kwa sababu nilikuwa nakaa kwa baba yangu mdogo. Mimi nimemwaga naenda Iringa kwa wiki moja. Sasa mimi mtaning'ang'ania vipi?
Jibakisha huko
Alafu mimi kule unajua kipindi kile na mtandao ni barua, hata simu zenyewe labda simu za ofisini, labda uvizie simu za ofisini. Basi akasema haina shida, si tutakupa nauli, nauli ya kwenda na kurudi na hela ya kumwachia baba kidogo.
mzee.
Akasema sawa basi, itabidi nikamwombe ruhusa. Akikubali mimi akasema atakubali tu, haya ni maisha yako, njoo.
Tarejea.
Wakanionyesha na nyumba, Nikamwambia sasa mimi mnanionyesha nyumba, sina kitanda, sina stuli, sina nini. Nikamwambia kila kitu kampuni itakununulia. Nikasema mtihani mwingine. Basi kakubaliana nao, nikarudi Dar es Salaam, nikamwelezea mzee kila kitu. Akasema basi kama mwenyewe umeridhia na pakukaa papo vizuri, basi kaanze, ukishindwa rudi nyumbani, hamna shida. Na mzee akaniongeza tena na hela nyingine, bana ukishindwa nauli hiyo.
Umetisha.
Nauli hiyo. Basi mimi kwenda, basi nikapokelewa rasmi kazini, nikaonyeshwa chumba, nikanunuliwa furniture zote pale. Basi ndio Iringa Tancut Almasi.
Iringa. Bendi inaitwaje? Tancut.
Albamu yangu ya kwanza kurekodi nao ni Mbuguswa, kulikuwa chini ya Kasalo Kianga na Kianga Songa. Basi
Na ume umepiga vyombo tu. Hujaimba chochote.
mimi kinanda hapo siimbi
Mwaka gani ilikuwa?
92.
92. Na moja tumejifunza 92 tunakula shavu.
Basi siku moja ikawa mapumziko. Ni mapumziko, watu wameendaenda kula, basi mimi nikala haraka haraka nikarudi kwenye kinanda nafanya. Sasa kiongozi akanisikia naimba Sacrifice, hii nyimbo ilikuwa hit sana. Naimba Sacrifice napiga na kinanda. Akanisikiza akawaita na wengine, bana sikia.
Kimya kimya hiyo.
Kumbe kimya kimya. Sema bana huyu anaimba kumbe na kuimba na anaweza.
Anajua
Sasa mimi kuimba ndio naona aibu kweli. Basi imekusanyika bendi, akasema kiongozi akasema kuanzia leo tunafanya mazoezi nyimbo hii.
kuimba.
Tutakuwa tuna perform. Naambia mimi ndio niimbe boss. Akasema sauti hii inafaa kuimba. Sema mbona unaimba vizuri? Basi wakafanya mazoezi, nikaimba Sacrifice nyimbo yangu ya kwanza na copy naimba. Basi kuanzia hapo
Hebu tukumbushe Sacrifice. Wewe unajua walisikia kitu na sisi tusikie
miaka mingi sana.
tu hivyo labda.
Sacrifice, no sacrifice, no sacrifice at all. Nimesahau maneno, ni miaka mingi sana. Nimesahau maneno.
Lakini tunasikia toni ipo ile. Kusonga. Kwa hiyo kaanza mazoezi pale ya kuimba.
Nimesahau sana maneno. Nikaanza mazoezi ya kuimba.
Basi kiongozi kasha kusaini kwamba sio kupiga tu vyombo. Sasa uimbe.
Nikaimba nikafanyia mazoezi na nyimbo gani? Careless Whispers. Nikafanyia mazoezi nayo nikafaulu. Basi Nikawa naimba, nikaruhusiwa kuimba nyimbo hizo mbili.
Kwa mkienda kupiga ile live band mnaziimba hizo.
Basi washabiki wakawa tunaziimba hizo, wakafurahia sana. Kwa hiyo ikawa hamna shida.
Maisha yalikuwaje kwenye Tancut Almasi?
Tankati maisha yalikuwa mazuri, lakini lengo langu la mziki haukuwa ule sana. Niliona kama matamanio yangu ya kwenda spidi ninavyotaka hayakuwa.
Kipindi hicho damu inachemka vibaya.
Nilipenda zaidi mziki wa kopi ndio. Kwa hiyo mwendelezo ule wa sacrifice na nini, kwa sababu kule nilikuwa napiga nyimbo za kutunga, nyimbo za kutunga tu, lakini mimi kule nilikuwa sio sana, sipendi nyimbo zile sana, nataka kopi, kwa sababu kopi ndio zingeniendeleza haraka sana.
Kweli ulikuwa unataka kopi.
Kwa sababu napiga nyimbo za wanamuziki wakubwa duniani na nyimbo ngumu, kwa hiyo zinakupa funzo kubwa sana zaidi, zinakupa maendeleo makubwa.
Ikawaje huko Tancut?
Tankati nilikaa miaka miwili.
Kuanzia 94 sasa.
Nilivyokaa miaka miwili basi nikarudi Dar es Salaam. Nilivyorudi Dar es Salaam ndio nikapokelewa na Mafumu Bilali. Hii nini African Stars haikuanzia hii, alianzia Mafumu Bilali.
Yeah. Ya kupamba na kudecorate.
Ilikuwa Bahari Beach Hotel. Yule ndio akanifanyia interview, basi akaona na niko vizuri, basi akanipokea, ndio nikaanzia pale sasa kwa muziki wa kopi. Basi
Kaanza pale kama mpiga kinanda.
mpiga kinanda na kuimba.
Huku ukaja sasa na kuimba, ushajifua sana Iringa huko.
Na kuimba pia, nafanya nyimbo moja moja naimba, ndio.
Wimbo wako wa kwanza kurekodi ilikuwa ni wimbo gani?
Wimbo wangu wa kwanza kurekodi ni aisee, ni inaitwa Mwanamke Kitenge.
Mwanamke Kitenge. Na wewe ulirekodi katika bendi
Ni zamani sana. Nirekodi lakini sio, ilikuwa unajua zile za kama home studio. Basi nikarekodi, nasikiza tu mwenyewe, nasikiza mwenyewe. Sikupeleka radio, sikupeleka kokote.
au kupeleka kokote? Na wimbo wa kwanza ambao wewe sauti yako ilisikika, either iwe wa bendi humo ndani au ulianza kurekodi ukiwa na bendi, si ndio? Kabla hujaanza kurekodi kama solo artist.
Ni ya bendi ndio Indege.
Ulianza na yeah?
Nyimbo ya Indege.
Yeah, hiyo ndio nyimbo yetu ya kwanza kurekodi. Kipindi hicho sasa huko in Africa.
Ndio niko Inafrika Band, yeah. Ndio.
Na ilikuwa ni nyimbo ya nyumbani.
Ni nyimbo ya nyumbani, ndio.
Ukatoboa
Ni nyimbo ambazo wanaimba kwenye harusi nini na nini. Kwa hiyo nikapata wazo nikasema, inaimbwa bila ala yoyote, bila chombo cha muziki yoyote.
kwa nyumbani.
Biti ni kutembea
Kofi.
au wanacheza na makofi basi. Hamna ngoma, hamna nini. Basi ndio kwa sababu nishapata utaalamu wa kupiga vinanda, basi nikaimba vile ulivyo, nikatengenezea muziki basi.
Na wewe uliimba wewe mwanzo mwisho.
Mwanzo waliniitikia wengine.
Kumbushe chorus tupe chorus na verse moja sio mbaya.
Indege iloboba, indege iloboba, balatwa eguchuli kiloboba, bachulika bachululiloboba, balatwaye mawea, indege guchulika mawea, indege.
Piga vinanda vingi sana bana.
Nikapiga vinanda nini na nini basi, na wimbo ulipata kushinda mziki nyimbo bora ya asili Kilimanjaro Music Awards.
Katuvuruga na vile vinanda. Tafsiri ya yale maneno ilikuwa ni nini kwa sisi ambao hatuelewi lugha ya Kiha?
Aha, tafsiri ya nyimbo yenyewe ni ndege ni fumbo, ni bibi harusi. Wanachukulia ndege kwa sababu mara nyingi ndege zina rangi nyeupe. Kwa hiyo na bibi harusi siku hiyo amevaa nguo nyeupe, shela amevaa nyeupe. Kwa hiyo wanamsifia bibi harusi anatembea kwa madaha, anatembea kwa madaha, kwamba pia umo umo wanasikitika kwamba bana anatoka kwenye familia yetu anaenda kuanza maisha katika familia nyingine. Kwa huko pia kuna sheria zake, kuna sheria za familia nyingine tofauti na huko alikokulia na aliko nini. Kwa hiyo kule ile wanaimba balatwa eguchulikiloboba, yani kwamba wanaenda kumbadilisha Kitabia, kinini, kwa kila kitu. Kwa hiyo wanasikitika pia na kufurahi hapo hapo pamoja.
Hongera sana. Kwa hiyo ulikuwa ni wimbo wa kwanza kurekodi wewe na kuachia, lakini mlifanya kama bendi, haukuwa wa BIZMAN peke yake, ulikuwa ni wa In Africa Band, au kina Bob Rudala.
Asante. Ndio, ndio. Ni wa bendi, kama bendi. Hakuwa kwangu pekee in Africa kwa sababu tumeshirikiana,
Mlikuwa ngapi kwenye bendi?
tuko 7.
Turudi hapo kwenye kupatana sasa kwenye bendi baada ya kutoka African Stars kule. Ulitoka toka vipi kwanza?
Unajua hizi bendi za mziki wa kopi tunatembeleana. Sasa kama bendi fulani wanakuhitaji, wanakuja na sera zao kama vile wachezaji wa mpira, unaona?
Na wewe kwa ofa mezani.
Wanakuja na sera zao na ofa mezani na nini bana, sisi tutakufanyia 1 2 3 na sisi maisha yetu yako hivi hivi hivi. Basi nikavutiwa nao jinsi walivyokuwa nao, kwa sababu ni bendi kubwa, bendi kubwa sana hapa mjini. Kwa hiyo na mimi nikaona
In Africa sasa.
nimepandishwa daraja, yani kutoka kule nilikokuwa na huku sasa hii ni bendi kubwa.
Toka
Kwa hiyo hapa ndio nitaonyesha kipaji changu vizuri na maisha yataenda.
Ambao ilikuwa ni mwaka ngapi?
Ni muda kwa sababu kwenye bendi peke yake na zaidi ya miaka 20 Inafrika Band.
Kwa hiyo ulikuta Inafrika tayari imeshaanzishwa.
Nilikuta tayari imeshaanzishwa. Sema walikuwa na shida ya mpiga kinanda. Mpiga keyboard alikuwa ameacha, kwa hiyo wakanichukua mimi. Wakaniambia bana, wewe jinsi tulivyokuona unavyoimba na unavyopiga unatufaa kwenye bendi yetu. Basi tukaendana kitabia, ndio maana nipo mpaka leo.
Na Bob Rudala.
Na Bob Rudala.
Mpo wangapi mle ndani kwenye bendi?
Sasa Bob Rudala nilimvuta mimi. Yule alikuwa ni rafiki yangu sana. Nilikuwa napenda uimbaji wake, pia anapiga na kinanda pia. Kwa nikasema tukiunganisha nguvu, na pia ana sauti nzuri mno. Nikasema tukiunganisha nguvu, bendi yetu itaenda mbele zaidi.
Na ikaenda In Africa Band.
Ikaenda. Na ni mtunzi mzuri.
Aka Inafrika Band.
Inafrika Band. Inafrika Band.
Imetoka The African Stars imeenda In Africa.
Wazee wa Indege. Inafrika ndio.
Wazee.
Wa Indege. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Maisha yakaanzia hapo. Tuseme rasmi Indege ikakuweka kwenye ramani ya waimbaji sasa.
Ikaniweka ndio.
Kutoka kwenye kupiga kinanda.
Sawa sawa.
Kuna mimi naweza nikasema hayo ndio mafanikio yako yalipoanza katika sanaa ya uimbaji.
Yani na kufahamika kwa ujumla, kwa sababu tulifanya na video na nini, na pia nyimbo unaporekodi hata huyo Koffi Olomide usingemfahamu kama asingeingia studio.
Producer alikuwa nani wa huo wimbo?
Producer bana ni Enrico.
Enrico.
Enrico ndio katurekodi na ndio ka mix kila kitu.
Mlifahamiana vipi na Enrico?
Enrico ni mdogo wa Roy ambaye ni kiongozi wangu Inafrika Band.
Roy. Yupo Roy.
Pia Enrico tulikuwa naye pamoja kwenye bendi kabla hajaacha. Tulikuwa naye Inafrika Band.
Okay. Mlikutanishwa in Africa.
Ndio tulikuwa nao pamoja.
Na uswaiba ukadumu mpaka leo.
Mpaka leo.
Na chemistry ikawa kali sana.
Ikawa nzuri, tukashikana hivi.
Sehemu yoyote ukisikia wimbo umetengenezwa na Enrico lazima utasikia kuna mikono ya BIZMAN. Sehemu ukisikia BIZMAN basi utamsikia Enrico.
Mara nyingi, nyimbo nyingi sana. Ndio, ndio. Nimefanya kazi kwa Enrico, nimefanya kazi kwa P-Funk, nimefanya kazi kwa Master J. Nyingi sana.
Wewe umefanya nao kazi hapa. Lakini ulisema P-Funk mkali sana.
Sana.
Nakumbuka ulisema P-Funk mkali sana.
Unajua tena, anapenda vitu vizuri. Ni mtu mwenye kipaji, anapenda ngoma ikitoka isiwe na makando kando yoyote, anapenda ngoma ikae simame. Ndio maana alikuwa ni mkali kidogo.
Msanii gani ushawahi kufanya naye kazi pale kwa P-Funk Majani na ukaona anazingua, ukiachia mbali TID na Q Chillah?
Alikuwa anazingua. Uzinguaji ni kwamba mtu ana uwezo wa kulipia studio, alafu uimbaji kidogo
Uko chini.
unasumbua sumbua kidogo. Kwa hiyo ndio uzinguaji wenyewe. Kwa hiyo huyo anapoteza muda mwingi, mnamuelekeza, mnafanya nini nini.
Nani alikuwa anazingua?
Wapo wengi walikuwa wanakuja, ni wengi.
Ambaye ulishindwa kuvumilia mpaka ukamtaja? Sio bwana, Fulani bwana.
Walikuwepo wengi, tulikuwa tunahangaika nao, lakini kwa sababu ndio kazi yetu.
Kama nani?
Walikuwa wadogo wadogo, sio hawa wenye majina makubwa. Ndio.
Kati ya TID na Kiuchila, nani ambaye ungependa kufanya naye sana kazi? Ambao unaona hawezi akakuzingua.
Ambaye na nani yule yuko moja kwa moja. Kiuchila yuko moja kwa moja.
Kiuchila wewe, TID vipi?
TID kidogo alikuwa na mengi.
Lakini pia ka tetesi sio kwamba BIZMAN ni mtu kutoka kule kiasili.
Hapana.
Kwamba huku ndio hivyo tu tena.
Kwamba huku nimevamia?
Ndio hivyo tu tena.
Hapana, hapana.
Sababu kwa mama na nini?
Hapana. Kwa sababu ingekuwa hivyo tusingehama bibi yake mpaka mama yangu nimemwona, bibi zangu, wajomba, upande wa mama na wa baba wote.
Sio kwamba bibi wa bibi alihamia.
Hapana, hapana. Pia alikuwa malkia, bibi yangu mzaa baba alikuwa malkia kwenye kule kunaitwa Kibuye.
Alikuwa malkia Ngoma.
Anaitwa Lugimbana.
Mke wa Mwanga.
Alikuwa ni malkia yeye mwenyewe, sio mke wa nani.
Mwanga. Yeye ndiye alikuwa mtawala.
Sio yeye ndo alikuwa mtawala.
Sawa. Lakini mpaka leo tena basi.
Alishafariki muda mrefu. Alifariki muda mrefu.
So turudi kwenye
Na yale mambo yalishaondoka pia.
unazitupa tamaduni. Unatupa tamaduni.
Sio mimi, si serikali. Wanatambua tu historia na nini vipo, lakini hawana nguvu kama vile.
Okay. Sawa, turudi kwenye Inafrika Band. Tuseme ilikuwa ni mwaka gani hiyo Indege imeanza kufanya kazi? Umesema umeshasahau pia mwaka ambao umetoa hiyo ngoma.
Indege. Indege, kumbuka ni miaka kama 17 imepita.
Turudi hapo. Ulifanya album na Inafrika Band.
Ndio.
Ilikuwa na nyimbo ngapi
Ilikuwa na nyimbo 8.
ambazo wewe umeimba peke yako?
Nilizoimba peke yangu ni hiyo tu.
Hiyo Indege. Nyingine mliimba kama band.
Nyingine tumeimba kama bendi tunashirikiana.
Ilikuwa inaitwaje albamu yenu ya kwanza?
Indege, hivyo hivyo, Indege.
Hiyo ndio ibeba. Na majina ya nyimbo ambazo zilikuwepo kwenye albamu hiyo nayakumbuka?
Nakumbuka kidogo ni Indege ya kwanza, Mgema, Ngoma Zetu, Jamila, Tanzania, Mulelwa,
Mlelwa yeye. Okay. Sawa.
ndio baadhi ya nyimbo.
Ilitamba sana kwa ni Ndege. Mlelwa pia ilitamba na
Na Yala Yala ya Shababi, Mgema.
Ngema.
Mgema ndio.
Yes. Na utunzi mlikuwa nani anahusika na utunzi au wote mlikuwa mnaweka mawazo na
Rudala ni mtunzi mzuri, lakini kila mmoja alikuwa analeta nyimbo yake. Kila mmoja alikuwa analeta kwa sababu ni nyimbo za asili, kila mmoja tulimwambia alete nyimbo yake.
kwenye Mgema umeimba kipande gani mle ndani?
Kwenye Mgema nimeitikia.
Umeitikia.
Nyimbo nzima kaimba Bob Rudala. Mimi nilikuwa na kwenye viitikio nilikuwa naitikia.
Yalla yalla ile umeweka sana.
Ndio.
Mlelwa pia
Mlelwa pia nimeitikia kwenye viitikio tu.
unaikumbuka Mlelwa?
Maneno ndio kidogo siyakumbuki kwa sababu ile nyimbo hatujaipiga miaka mingi, ndio tuna mpango wa kufanyia mazoezi pia. Hii tunaipiga live.
Kanda ziwa huko unaona watamind sana kuiacha ile ngoma.
Hiyo nyimbo ni nzuri kwa sababu iko kama mduara hivi fulani, nzuri.
Ni mduara ambao umetokea kanda ya ziwa Tabora as well.
Tabora. Tabora,
Sio kwa Wanyamwezi na Wasukuma walikuwa wanaiangalia sana na walishukuru sana kuweka kwenye ramani fulani hivi kwenye sanaa.
Yaani nzuri sana.
In Africa mlifanya album gani?
Tulifanya albamu mbili.
Album mbili. Ya pili ni album gani?
Ya pili ni Jamila.
Album ya pili ambayo
Lakini hizo nyimbo hatujazifanyia kazi bado.
hiyo album ya pili kwamba hamkuziachia kwa maana kwa zipo mpaka leo store na hamna mpango wa kuziachia.
Hatukuziachia. Zipo. Tuna mpango kwa sababu tunaangalia kwa wakati wa sasa. Ukisikiza, unajua msanii mara nyingi anapenda kufanya maboresho. Tutaingia studio tutaziboresha, alafu tutaziachia.
Okay? Safi sana.
Ndio.
Channel Inafrika Band, tuingie kwa mtu anaitwa BIZMAN mwenyewe, amesimama kama solo artist, sio?
Ndio. Ndio, ndio.
Tuanzie hapo, wimbo wako wa kwanza kama solo artist ulikuwa ni wimbo gani na umefanya mwaka gani?
Ndio huo Ametoroshwa.
Torosho. Kwa hiyo uligusa tu alafu tayari uko na experience ya Indege.
Kwa sababu unajua muziki wa Bongo Flava ulikuwa tofauti kidogo. Kwanza labda nianzie kwanza niliingia vipi kwanza kwenye Bongo Flava, kwa sababu mimi nilikuwa kwenye bendi. Alafu Bongo Flava ilianza anza, lakini nilikuwa sielewi nianzie wapi.
Sasa
Kwanza sikutamani kuingia kwa sababu nilikuwa kuna kazi naifanya.
ndio
Basi siku moja tumekutana na P-Funk, alituona live. Akaniambia bana, wewe unapiga vizuri keyboard, nakuomba kesho uje studio yangu, uje tuangalie nini cha kufanya. Kuna nyimbo za Bongo Flava nataka upige. Nikamwambia boss, da, Bongo Flava mbona mimi sielewi kitu chochote kuhusu Bongo Flava. Akaniambia wewe njoo studio. Basi nikakuta ametengeneza biti, Stara Thomas kaimba. Unajua P-Funk kwenye upigaji wa vinanda sio sana, labda sasa hivi ndio ameendelea endelea kidogo, lakini amegusagusa line akaimba Stara Thomas ile anakuita Sugu, ndio nyimbo yangu ya kwanza kabisa nimekuta
ananiita sugu, ananiita sugu, nyimbo ya Too Proud enzi tu
anakuita Sugu, basi Too Proud, nikasikia ameimba chorus nini na nini, akaniuliza unaweza ukafuatisha hii? Nikamwambia of course naweza kufanya. Basi nikapiga vinanda, nikajazia jazia vizuri, akapenda, akasema ndio nilikuwa nataka hivi hivi. Yaani mawazo yangu ilikuwa hivi hivi. Nikajaza vizuri, akaniambia kuna kitu kingine unaweza kupiga? Nikamwambia napiga. Kwa sababu ni kurekodi kwa track. Basi piga piga bass inakwenda safi. Piga hiki inaenda safi. Piga hiki inaenda safi. Basi ikawa nyimbo yangu ya kwanza.
kwanza kurekodi
Na nyingine akawa ananitolea nyingine ambazo amezigusa kidogo biti, na mimi naweka vionjo, naweka vinanda. Kwa hiyo nikafanya kazi nyingi mno. Nyingi sana. Ndio hizo zeze mpaka na sauti pia.
Sasa umefanya pia, umegusa vinanda, sauti umeweka, umepiga nini?
Vinanda vile vya kwangu na sauti pia.
Harmonize pale
Kwenye sauti ni sehemu ile sitaki burudani manani, zile ni sauti zangu mimi.
kabla ya JMO, ile bridge ambayo umepiga pale
Kabla ya JMO, zile ni sauti zangu pia, na vinanda bezi ile yote ile na vinanda vingi mle.
na mwanao TID
Na TID. Na TID.
ulipiga mkwanja pale featuring ukapiga, lakini ukapiga pia mkwanja wa keyboard.
Featuring sikupata chochote.
Ah bwana,
Nililipwa tu hela ya kazi ile basi. Kwa sababu nifanya kwa moyo, kwa sababu nilikuta kuna vitu vinapungua.
lakini ulifanya kwa moyo pia kwamba na
Aliimba sauti hii moja, lakini zinahitajika sauti nyingi. Nikafanya zile nitoke vipi.
msosi
Ile nikafanya yote ile ya marehemu SB.
ipi kikuku au kama vipi
Ya inahusu madem kidogo nayo.
SB
MSB.
inachezeka sana ile ngoma. Ile amefanya na Resi au alifanya peke yake?
Hapana, kabla. Kabla. Na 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 na. Wewe ni kifaa inaita, nimekubali kwamba wewe ni kifaa.
Ah, nimekubali na
Zile ile ngoma yote ile imetengeneza mimi.
alishasema mengi
Aha, ile na nyimbo ya Feruzi ile ya ukimwi starehe nilifanya mimi, na nyimbo nyingi mno za kina Nature ile nampenda mpenda nani, mzee wa busara, ile yote ile nilifanya mimi, vinanda vile nilikuwa nafanya mimi, na zile akina solo thing na kuna ndio mzee, alafu kuna ile solo thing na nani huyu wa Morogoro, Mtazamo, ile ngoma yote nimegonga mimi pia.
starehe Profesa J Mama T mtazamo ile ndio mzee ya Profesa J
Ndio mzee, vinanda vile nimefanya mimi,
mtazamo ile. Kwa hivyo vinanda anavyovisikiliza vyote ni mkono wako.
mkono wangu.
Hata ukimuuliza P-Funk atakwambia ni ngoma nyingi mno, siwezi kuzikumbuka kichwani.
Sawa sawa.
Ila nikisikia hata redioni mpaka leo nazikumbuka.
Sema hii ya kwangu.
Hii ya kwangu, ya nyimbo nyingi mno nilifanya pale.
Sawa sawa.
Ndio.
So hapo ndipo ambapo wewe ulianza kuingia sasa kwenye Bongo Flava.
Nikaingia kwenye Bongo Flava sana sana. Kwa hiyo na Master J akawa ananiita bana Busy, ananipigia simu, Busy njoo bana, na wasanii wangu hapa tunafanya nyimbo. Naingia kule tunafanya nyimbo.
Fanya nao. Kwa Master J pale umepiga na kina nani?
Kuna album nzima za ya Wakali Kwanza, Makamua na Jocelyn, zile zote zile nimefanya mimi.
QJ na Joseph. Na tulikuwa naye hapa wiki iliyopita Makamua.
Makamua, sawa, zile ngoma zote ni mikono yangu. Na wasanii wengi tu tofauti tofauti.
Kwa hiyo album ya Wakali Kwanza umeifanya wewe.
Nimefanya mimi kwa Master J, ndio.
Hongera sana.
Na ngoma yangu mwenyewe hii nipe muda nimefanya kwa Master J.
Ile Ametoroshwa umefanyia kwa nani?
Ametoroshwa nifanya kwa P-Funk na kwa Enrico pia. Biti nifanya kwa P-Funk na baadhi ya vionjo pia nikafanya kwa ile track nabeba CD tunaingiza mle najazia vitu na sauti zote nikafanyia kule.
Unaenda na data unamaliza shughuli. Tukumbushe sasa Ametoroshwa walau verse moja tu hiyo.
Ametoroshwa. Ametoroshwa. Ngoja nianze na chorus kidogo.
Pasi na shaka, pasi na shaka. Hiyo sisi tunaibariki kabisa.
Mimi mwenzenu nasikitika sana, ametoroshwa mpenzi wangu na uchungu sana, sina hata la kufanya, nahangaika sana. Wa moyo wangu nilimpenda sana, nasema tena nilimpenda sana. Wahenga walisema mdhaniaye ndiye kumbe siye, na leo naamini yamenitokea kweli najuta. Nilipokuwa na kazi nzuri nilimtimizia mahitaji yote, sasa kazi nimepukuzwa, mpenzi hanitaki tena. Kumbe alijali sana pesa, mimi hakunipenda tena. Tulipata mgeni mmoja alinidanganya ni kaka yake, tena nilimkaribisha na nyumbani kwangu akalala, akala msosi wa nguvu, pombe kibao nazo akanywa, akanipa salamu nyingi kutoka nyumbani kwa wazee. Pia akalalamika sana, eti kwa nini hatuendi kwa salimu wazee. Nilimpa heshima zote nikijua ni shemeji yangu, kumbe alikuwa ni mwizi huyo masikini.
Mimi mwenzenu.
Nasikitika sana.
Kuna
Inarudia.
namna Bongo Project tunaweza tukanunua nyimbo za BIZMAN alafu tukafanya remix. Tutamtafuta kijana mmoja atusaidie pia kufanya remix. Lakini hongera sana.
Nashukuru.
Ngoma ilikuwa ni kali na ilikuwa na funzo kubwa sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa hawakubali pia muziki hususan wa kizazi kipya alikuwa ni mamangu, lakini aliposikia kaka yake kaimba hiyo ngoma ilikuwa ikipigwa, tulia kwanza, tulia kwanza, subiri kwanza tusikilize.
Anaambia tulia kwanza. Ndiyo, ndiyo.
Kwa ulifanikiwa sana, na ni yule ndugu yetu ambaye kisa hichi kilimtokea, si ndio?
Ni kweli.
Baada ya kusikia wimbo huu umewachia, yeye alijihisi vipi?
Kwanza alifurahi akasema bana mwenyewe ujumbe umemfikia, lakini pia ni funzo kwa watu wengine pia.
Sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Walifurahi na aliusikia kipindi hicho kuwa bado ipo.
Alikuwa bado yupo hai, aliusikia.
Alisikia. Baada ya Ametoroshwa
Kuna nyingine zilifuata fuata nyingi nyingi tu kama Nipe Muda.
pata ngoma ile Ametoroshwa ilikuwa ni album.
Ilikuwa ni album.
Okay. Ambao album ilikuwa Ametoroshwa. Ilikuwa na nyimbo ngapi?
Ametoroshwa. Ilikuwa na nyimbo 8 pia.
Ametoroshwa, alafu
Nyingine sikuziachia achia unajua.
kuwe kana. Lakini album uliachia.
Kanazo. Album niliuza.
Ilikuwa mwaka gani kipindi hicho?
Ni muda. Kipindi cha kina Mamu.
Kipindi
Cha kina Mamu, unamkumbuka Mamu?
Mamu mhindi yule pale.
Tunagonga kuanzia kanda.
Kwanza Naenda na muhuri wako pale.
Kanda inaenda na mwili wako.
Bana sasa master wetu achie.
Masa unaachia.
Tunagonga tape ngapi, sijui copy hizi hapa zinaingia sokoni. Master umeacha unaondoka na kijimuhuri.
Unaenda na kimuli.
Hii biashara ilikuwaje hapo?
Zilizoenda Songea utajua mwenyewe,
Lakini mlikuwa mna enjoy pia maisha hayo kwa sababu ndio yalikuwa kwenye generation yenu.
zilizoenda Tabora, Mwanza. Ilikuwa kwa kipindi kile basi ilikuwa tunaambulia chochote, ingawa haikuwa sawa kwa sababu unajua Afrika tena bado nini hatimiliki au mirahaba halisi ya matunda ya mziki bado hatuja, yani kama ningekuwa napata japo shilingi 50 tu katika nyimbo zote nilizoweka mikono yangu kwenye vinanda, yani ningekuwa mtu mwingine tena, ningekuwa tajiri, yani ningekuwa tajiri.
Ina si ungekuwa umepasuka hapo hapo.
Lakini kwa sababu ndio hivyo, basi ni sheria zetu labda zikiboreshwa na nini tutaambulia chochote.
Umekuja pazuri tu kabla tujaenda huko kwingine kwenye sheria kuboreshwa. Nadhani sheria zipi ambazo zingeboreshwa kwako wewe kama msanii unaona kabisa ni ungenufaika kwa kiwango hicho ambacho unastahili kutokana na kazi ambayo unaifanya
Kwanza tukija tu kwenye radio zinatakiwa zilipe nyimbo zinavyopigwa zinalipia kidogo.
kwenye TV station?
Hata msanii hata kama hakupata kikubwa, kama ana haki yake japo kidogo tu mara miziki yote alofanya na nini na nini, basi kuna chochote kitu msanii atapata.
Kwa tunaona yeah, of course kwa tunaona kwenye ma jukebox watu walikuwa wanaingiza shilingi 100, 200, zile zinabadilika So wanapata.
Ehe. Mhm.
Je, hizo pesa kweli zinafika kwenu wasanii? Kwa sababu kule kulipia pale kwenye jukebox ni jambo moja, ukusanyaji wa mirahaba jambo jingine, kuifikisha mirahaba ile kwa wasanii husika jambo la tatu, si ndio?
Zinafika hela ndogo sana. Ni jambo jingine. Ni jambo jingine.
Je, hizo processes zinafanyika?
Ni kweli.
Kwa sababu sisi tunaenda kwenye yale masehemu na tunalipia hizo nyimbo.
Kule tena nako kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na wa monitor.
Ehe.
Wanakusanya wao, wanakukadiria wao, Alafu hawa COSOTA ndio yani kwa mwaka wanakuita wanakwambia bana, wewe kwanza lipia ada yako ya mwaka, wewe kwenye mraba wako una 80,000 labda mwaka mzima, jukebox wameisha kusanya wamefanya nini? Basi.
Ashakum si matusi, na ninapata kigagaziko unaponiambia wakusanyaji wa mirahaba pamoja na COSOTA kwamba hapa sasa hakuna ushirikiano.
Ndio.
Cha kwanza tukikubali kwamba hawa wanaenda kukusanya hii mirahaba, ndio ni akina nani?
Ndio.
Kwani kampuni tofauti ambayo inapewa tenda,
Ilikuwa ni kampuni labda walikadiriwa tu, walikadiriwa kwamba bana nyinyi mtuletee mlichokusanya na nini basi.
Ukiniambia kukadiria kwenye jukebox napata wakati mgumu wa kufikiria, kwa sababu mimi ninapoenda kuweka shilingi 100 au 200 nitaandika pale, si ndio? Shilingi 100 labda nitabonyeza namba 15 itaniambia ninipe muda, si ndio?
Na ndio.
Ina maana shilingi 100 ambapo kila DJ unakuwa unamwachia kwenye radio station au kwenye media,
Sio DJ mtangazaji kwamba huyo ndo anadili na redio zote basi. Kwa hiyo yeye jukumu lake ni kuhakikisha nyimbo inachezwa redio zote. Basi na yeye unamlipa.
unamlipa yeye, ndo unakuwa manager sasa.
Unamlipa. Yeye anakuwa meneja wako. Basi ndio tulikuwa tunaenda na mfumo huo. Angalau na usipofanya hivyo hazipigwi. Hata kama nyimbo ina ubora wanakwambia nyimbo yako hii haikidhi viwango, wanaweka kapuni. Haina ubora.
Na mtu anayekwambia kidhi viwango hajui lolote kuhusu muziki.
Sio, hawajui. Kwa sababu kama mimi nimeusimamia alafu na uamini kabisa huu muziki ukilia tu.
Sound engineer wewe, wewe ndo producer.
Kuanzia studio, yani kuanzia studio nyimbo ushaiona hii bana, misosi nitoke vipi, ushaiona hii inahitaji kulia tu, ishatoka.
Lakini kama huna media ambayo inakusimamia wewe, ni shida.
Ni shida. Kwa hiyo ndio kipindi ambacho tumepitia.
Kwa hiyo ndo kwenye mtazamo
Na ni mfumo ambao ni endelevu.
pia
Ndio maana kuna Makampuni kwa mfano kama Wasafi, sijui Kings Record Music, sijui nini, wale kuna wana gharama zao pia wanazifanya kumpandisha mtu. Ndio hivyo ilivyo.
Kwa hiyo swala hata ulitengeneza mtazamo ile ya Fandesele, Professor J na Solo.
Ndio. Ndio.
Mle ndani Solo pia alishangaa akasema, yani siku hizi imekuwa watangazaji ndio mameneja. Au wewe ndio ulimupa hicho kipande?
Aliongea ukweli. Na yeye alimkuta. Yalimkuta, ni kweli.
Alimkuta naye.
Yalimkuta.
Okay. Kwa hiyo tukawa tumeenda sasa hivyo na career yetu ya muziki tukawa tumeachia hiyo.
Ndio.
Zikafuata nyimbo gani baada ya Ametoroshwa? Pale ndo nilitaka nizisikie zile nyimbo ambazo zilifuata baada ya Ametoroshwa.
Ambayo ilifuata ni pia kuna Ningekuwa Kwetu.
Ingekuwa Kwetu, Rumba wa Manyema wale.
Sijui ulisikia eh?
Tupe kionjo.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu Milumbani ningemlilia mama. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu Milumbani ningemlilia mama. Ndio hivyo.
Bwana usifanye Warumba cheo.
Warumba cheche.
Hiyo ni nini ile, inamaanisha nini ukisema vile?
Wale ni wa Manyema, ni nyimbo ambayo tumekuwa tunaisikiliza kwa sababu kuna makabila hayo kwenye mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hiyo tangu wadogo tunaisikia wanaimba basi,
Okay, ningekuwa kwetu
na kwa sababu ni Kiswahili ndio hivyo hivyo. Ni kwamba ningekuwa kwetu ni mtoto amekumbuka kudeka kwamba ilikuwa kwa mama, ndio ningekuwa kwetu ningemlilia mama, yani ningedeka kwa mama,
ingekuwa style. Ningedeka. Okay.
haina cha zaidi, ni kukumbuka nyumbani.
Sawa sawa. Na baada ya pale zilifuata nyimbo
Dada pale kuna nyimbo ambayo nayo ilifanya vizuri ni Nipe Muda.
sawa. Nipe Muda, alafu
Mpenzi Karibu.
Mpenzi. Zote zilikuwa kwenye album ya Ametoroshwa.
Ilikuwa kwenye albamu nyingine. Ile ilikuwa kwenye Barubi. Barubi ile ya albamu ambayo nimekuchagua wewe. Nilimkusanya Rudara, Bob Rudara na Banana. Kaambia bana, sisi watatu tunaweza kufanya kitu, tufanye kitu kile. Kila mmoja achangie nyimbo mbili, moja. Basi tufanye kitu fulani, tukafanya hiyo. Ndio mimi nikatoa Nipe Mpenzi Karibu na ile Nimekuchagua Wewe ndio ikawa ya Bob Rudara, ikafanya vizuri.
Kwa ya Bob Rudara. Alafu Banana akapiga hiyo.
Banana naye alipiga nyimbo yake ila haikuhiti. Tulikuwa tunashirikiana kwenye nyimbo zote.
Na zote ilikuwa kwenye albamu yako. Zile zote zilikuwa kwenye albamu yako.
Hiyo ni albamu nyingine tofauti hiyo ya Barubi.
Na nyingine kufanya nyinyi
Tuliamua kufanya sisi.
baada ya albamu yako ya kwanza. Una albamu ngapi?
Mbili.
Hiyo Ametoroshwa.
Na kuna hiyo Perfect ambayo ndio sija Perfect ndio hiyo ya Nipe Muda.
Perfect. Okay. Say ambayo umetoka mwaka gani albamu ya kwanza?
Albamu ya kwanza sikumbuki mwaka, sikumbuki, nisiseme uongo.
Ulipiga kama shilingi ngapi kwenye albamu ya kwanza?
Kwa sababu nilikuwa napata
Kidogo kidogo.
kidogo kidogo, sio ila nakumbuka watoto walienda shule na wasanii kipindi kile unakimbilia kununua gari, kanunua kiwanja,
Uliendesha. Na ndio huko ambako tunaishi sasa.
ndio tunakoishi.
Kwenye hilo bangalo.
Sio nyumba naishi na familia yangu, haina shida, iko vizuri.
Na album ya pili pia ulitoa mwaka gani?
Ilichukua kama ilichukua miaka miwili tu baada ya ile, then nikatoa hiyo Perfect. Na kwa sababu nilishindwa kuisimamia kwa sababu ndio ilitokea mambo ya safari na bendi in Africa.
Safari zikawa ziko nyingi sana na Inafrika Band.
Basi nikasimamisha kila kitu.
Gonga mihuri kama hamna akili nzuri. Passport zimekuchakaa, unabadilisha kila leo.
Basi tunagonga mihuri ya basi ndio.
Kwamba tukihesabu sasa hivi safari alizonazo BIZMAN kwenda kwao Kigoma na safari alizonazo kutoka hapa kwenda Ulaya, Za Ulaya ni nyingi.
Kwa kweli ni nyingi, ni nyingi kwa kweli.
Nini hasa siri ya mafanikio ya Inafrika Band?
Mafanikio bana, kwanza ni nidhamu tulioamua kujiwekea wenyewe na kupendana basi na kuheshimiana na kuheshimu muda na kuheshimu kazi yetu, basi ndio tukaweza kukaa pamoja na kuheshimu sheria tulizojiwekea wenyewe basi.
Mlijiwekea wenyewe sheria na mkaziishi.
Tukaziishi. Basi tulivyoziishi tukasema bana, haya kwa sababu ni maisha yetu, mtu akiteleza kidogo tunakumbushana, bana tulikubaliana hivi, mbona mwenzetu unaenda tofauti na tulivyokubaliana? Basi ndio maana tukaweza kuishi miaka mingi pamoja. Kwa hiyo na huyo bosi aliyetuhitaji alizunguka kutafuta bendi ambayo ilikuwa inamfaa kwa kazi zake za Ulaya. Kazunguka kwa bendi nyingi, sisi tukamfurahisha kitabia kwanza na kimusic. Basi alipotupenda basi ndio
Mlikuwa mnatafutwa kwa ajili ya kufanya kazi Ulaya, yaani sio hapa kwetu.
kwa ajili ya kufanya kazi Ulaya.
Kwamba nyinyi hapa kwetu mlikuwa mnafanya mazoezi tu, lakini kazi inafanyika Ulaya.
Kwa ajili ya kazi miaka 11.
Kaa sana na wazungu.
Ndio, kwa sababu
Ndio sababu hata mambo yako pia yako pengine ni smart kutoka kwa hawa ambao unafanya nao kazi, au ni nature ambayo umekuwa nayo toka kidogo.
nature wale wameongeza vitu vingine kwa sababu wana tamaduni zao, wana sheria zao pia. Na kama ukiziishi sheria zao basi ugombani nao, ufanye nao, hasa kwa mambo ya muda. Wanajali sana muda.
Sawa.
Yaani wanajali sana muda. Ukichelewa dakika 5 anakuangalia jicho baya. Tena na anakwambia umechelewa dakika 5, ulitakiwa kuwepo saa 2 kamili hapa.
Ndio.
Sio ulitakiwa kuwepo saa 2 kamili ndio tunaanza.
Sawa.
Mnaniharibia ratiba zangu nyingine. Basi tukanyoka hivi, tukaa kama mgambo, kama askari. Ndio mpaka leo naheshimu sana muda.
Ilikusaidia vipi hiyo hali?
Hiyo hali imenisaidia sana. Nimekuwa mwaminifu kwa ahadi za watu, ndio maana mpaka leo niko hivyo. Sio mimi peke yangu, bendi nzima tuko hivyo.
Okay.
Hata ukiwaambia saa 9 alfajiri na wahitaji watu utawakuta pale.
Watakuwepo pale saa 9.
Haijalishi huyu anatoka Kimara, huyu anatoka Kigamboni, huyu anatoka Mbezi, huyu anatoka Mbagala, wote watakuwepo.
Wote watakuwepo. Safi sana. Sasa tunaweza tukasema kwamba ni watu gani ambao hautokana kuwasahau kwenye maisha yako ya muziki? Watu watano tu.
Watu watano
Watano. Au kama unao zaidi,
kwenye maisha yangu ya mziki, jinsi nilivyoanza au
wewe ambao unajua ni huyu ndo mimi alinipa njia kwenye muziki, au huyu alinibeba hapa pakubwa kwenye muziki, lakini watu ambao kwako wewe heshima yao ni kubwa sana kwenye muziki, kwenye hiyo ramani, ambao wewe mwenyewe una appreciate hiyo kitu.
kwanza kabisa unajua aliyekupa msingi ndio namshukuru, ambaye sitamsahau ni Tadeo Mkama na Kalonda Kapizo, kwa sababu hao ndio walimu wangu wa kwanza kabisa wa vinanda, hao wawili. Pia Enrico Figueredo,
Na yuko ni studio gani Enrico?
Soundcrafters, ni mtu mwema sana.
Soundcraft.
Roy Figueredo ndio kiongozi wangu wa bendi. Tunavumiliana mambo mengi, tuko pamoja, tunaheshimiana. Namshukuru pia P Funk ndio aliniingiza kwa kwanza kwenye mziki huu wa Bongo Flava. Namheshimu sana, namshukuru sana. Pia Master J nimefanya naye kazi vizuri, na Makochale. Hao watu nawaheshimu sana.
Sawa.
Wengine siwezi kuwataja wote, lakini ni wengi.
Sawa. Sasa tuambie ni nini ambacho watu wengi hatufahamu kuhusiana na BIZMAN.
Watu wengi hamfahamu.
Hatufahamu.
Mbona ndio hivyo mnavyofahamu sasa?
Hapa Vitu vipo vya ndani huko ambavyo hatufahamu. BIZMAN kafanikiwa vipi kwenye mziki, maana mambo ni mengi. Maana sio kwamba kila akirekodi track mpaka aende Kigoma. Bwana.
Sio kwamba nimefanikiwa sana, lakini ndio maisha yangu.
Kwa mafanikio hayo ulionayo.
Mziki ndio maisha yangu.
Okay.
Basi ni kujituma, kuheshimu kazi yako mwenyewe, basi na ubunifu pia. Basi ndio naweza kusema ndio mafanikio yangu.
Safi. Kwa sasa hivi BIZMAN yuko wapi na anafanya nini?
Mimi sasa hivi niko Inafrika Band. Tunaendelea na maonyesho yetu ya sehemu mbalimbali hapa mjini na hapa nchini.
Mbona hamsikiki jamani? Nyinyi mnapiga wapi nyinyi? Piga wapi? Hamsikiki?
Kwa sababu hatujarekodi ndio maana unasema hatusikiki. Sisi kwa sababu tumejikita kwenye muziki wa hoteli, wa club, kwa hiyo tuna perform, tunapiga sana kopi.
Piga sana kopi.
Tuko kila Jumamosi tunapatikana pale Cape Town Fish Market, na kila Jumapili tunapatikana Pweza Beach Resort Kigamboni.
Kwenye mahoteli hoteli nini? Okay.
Basi ndio sehemu hizo, na kwenye maharusi mbalimbali, kwenye events mbalimbali tuna
Lakini kwenye hizo events mpunga wake ni mrefu sana jamani. Kama mimi kijana wenu nataka nioe, so mtanibariki vipi Inafrika kuja kupiga kwenye
unataka wewe? Basi tunakubaliana, hatuna shida.
mtoto wa nyumbani bwana. Wewe hali yangu mwenyewe unaiona bwana, the hopeful kabisa.
Hatuna tunaongea Kitanzania.
Tuongee Kitanzania na watazamaji wetu waone.
Tunaongea Kitanzania na tunakuja na shughuli yako inaenda vizuri.
Na mimi sasa sitaki kuwaficha watazamaji wangu waone bwana Inafrika wananipiga bei gani kwenye harusi yangu.
Inafrika. Kwa wewe, kwa sababu wewe ni mtu wa nyumbani, tutakupiga 1,500,000 tu za Kitanzania na shughuli inakwenda.
1,500,000. Jamani, hiyo ni mtoto wa nyumbani. Huyo ni mtoto wa nyumbani. Kwa wewe wa jirani, kwa wewe wa mbali, ujipange. Hii ni Bongo Project. Ingia YouTube, andika tu Bongo Project, alafu utaweza kuona video zetu na vipindi vingi kutoka kwetu, lakini pia usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Jina ni moja tu, andika bongo_project, alafu uweze kutufollow na sisi tunakufollow back, ikiwa ni Instagram, Twitter ama X.
Mimi nipo Insta.
Insta unatumia jina gani pia?
Naita BIZMAN hivyo hivyo.
YouTube na huko kwingine ambako unaweka hizo kazi zako unatumia jina gani?
Natumia BIZMAN hivyo hivyo.
BIZMAN. Uko sasa ma digital huko ambako unaweka kazi zako na kazi zako zile ziko chini ya Spice kupitia mitandao kidigitali, lakini Space wenyewe unajua hata ofisi yao iko wapi kwa sasa?
Ndio, ndio. Ndio. Kwa sasa sijui hata ofisi yao iko wapi. Inabidi niwatafute.
Mara ya mwisho kupata chochote kitu kutoka Space ilikuwa ni mwaka gani?
Sasa inapita miaka hata 7.
Na unadhani kweli kile ambacho ulikipata ndicho ambacho kimeuzika?
Hapana. Sio sawa.
So kuna nini ambacho kinafanyika?
Sio sawa. Ndio shida yenyewe iko hapo. Kwanza ikiwezekana nataka nivunje nao mkataba.
Kuvunja mkataba kwa sababu zipi za msingi?
Nivunje mkataba kwa sababu sina faida nao. Na kwa mfano sasa hivi labda nataka nitoe ngoma nyingine. Kwa mfano nikiitoa tu wataidaka wao. Kwa sababu ndio walikuwa na mkataba.
Wako na mkataba.
Ila sasa hawana mkataba na ngoma zangu mpya.
Hawana mkataba na ngoma zako mpya, wakati wao walisema watasimamia ngoma zako zote.
Wanasimamia sasa napata nini kwao?
Lakini si ndo mkataba unavyosema?
Sasa inabidi tuvunje, twende tukaangalia haki wao, rekodi yao wamenilipa nini na nastahiki nini.
Okay. Unahisi hicho ulicholipwa haustahiki ni kidogo sana?
Ndio hivyo. Sistahiki kidogo sana.
Ulitaka nini tena anko? Ulitaka nini BIZMAN?
Se da. Yaani masikitiko kwa kweli.
Unahitaji kulipwa zaidi?
Sio kulipa zaidi, nilipe stahiki yangu. Sasa miaka 7 simu zangu wanazo, wanafahamu na kupatikana.
Stake yako ni kiasi.
Mbona hawajaniita mpaka leo?
Wape muda kidogo.
Niwape muda mpaka mwaka gani?
Wape muda kidogo. Wape muda.
Mpaka niingie kaburini?
Wape muda lakini.
Aisee. Bongo kuna shida sana.
Ile nipe muda pia iko kwao.
Na iko kwao.
Tukumbushe hiyo. Nipe muda.
Nipe muda niamue, uamuzi nichukue. Kuishi nawe nijue au pendo jijivue.
Ndo nijivue. Sema nao, sema nao.
Nipe muda niamue, uamuzi nichukue.
Kuishi nawe nijue au pendo nijivue.
Tunamaliza na hii kitu bwana. Sisi huwa tunatoa zawadi kwa kila mtu ambaye anashuka kwenye kipindi chetu, na zawadi yetu sio kubwa sana. Sisi zawadi yetu ni hii. Hiyo bwana ni t-shirt kama nilionayo mimi, lakini sijui kama itakutosha.